Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatuketi hata atakapokuja huku. Basi akamtuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
13 naipenda. Biblia inasema then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brother. Akachukua pembe lenye mafuta akampaka mafuta katikati ya ndugu zake, katikati ya ndugu zake. And the spirit of the Lord rushed upon David from that day forward. Na roho ya Bwana ikaja kwa Daudi. Kuna vitu nitaongea leo na maisha yako yatabadilika. Baba, ninabariki wakati wa neno, na yeyote atakayenisikiliza leo, badilisha historia yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema amen. Naomba ukae kwenye kiti chako ambaye Bwana atakutembelea leo na kuna jambo litatokea kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Samuel sura ya 16, na ujumbe wangu naitwa ni wakati wako. Sema ni wakati wangu. Nataka tena nisikie mtu mmoja akisema ni wakati wangu. Unaamini ni wakati wako? Samuel sura ya 16, nisikilize kwa makini kabla niingie na wewe kwenye wakati wa kinabii na maombi, kwa sababu kuna jambo litatokea kwa maisha yako. Biblia inasema Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli? Chukua pembe yenye mafuta. Nianzie hapa. Mahali popote ambapo Mungu anataka kukuweka, kuna mtu ambaye lazima aondoke ndio uwepo wewe. Mwingine hajanielewa vizuri. Hata mume unaotaka wewe, kuna mtu alimchumbiaga zamani, kuna mtu alimjua wewe sio mwanamke wa kwanza kwa maisha yako. Ili Mungu akuunganishe mahali penye muujiza wako. Hata ile nafasi kazini unaotaka wewe, kuna mtu ameikalia, haiko wazi. Mahali popote unapotaka, kuna mtu yuko pale, lazima aondoke ndio uwekwe wewe. Kuna mtu atanielewa? Sauli ndo alikuwa nafasi. Ili Daudi awekwe, ilibidi Sauli awekwe pembeni, alafu ndo awekwe Daudi. Mahali popote unapotaka kuwekwa wewe, kuna mtu yuko pale. Asipoondoka huyo mtu, wewe huwezi kuwekwa pale. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema Mungu akasema, hata lini utamlilia? Maana nimemkataa, maana nimemtupa, maana simtaki tena. Jambo la pili, kitu namba 2, mahali popote unaotaka kuingia lazima mtu akuingize. Daudi alikuwa na hatima ya kuwa mfalme. Daudi alikuwa na hatima ya kuwa mfalme, lakini ilibidi Samueli atoke mbali abebe mafuta ili amuingize Daudi kwenye ufalme. Sema naongea na mtu mahali hapa. Daudi alikuwa na hatima ya kuwa mfalme, lakini alihitaji mtu ya kumuingiza. Una neema juu yako ya kuwa na kazi, ya kuingia kwenye ndoa, kuna hatima kwenye maisha yako, lakini unahitaji mtu ya kukuingiza. Hauwezi kuingia mwenyewe. Ndio maana kuna watu Mungu anaweka mbele yako, kuna nabii wa Bwana Mungu anaweka mbele yako, kuna mtume Mungu anaweka mbele yako, kuna mchungaji Mungu anaweka mbele yako, ila kuingize Unapotaka kwenda. Na ninakwambia mchana wa leo, kila mlango ambaye ni yako leo nitakushika kwa mkono wa imani, nitakuingiza kwa jina la Yesu. Kila mlango ya biashara, kila mlango wa kazi yako, kila mlango ya uponyaji wako, watesi wako watake wasipotaka, nitakuingiza leo kwa jina la Yesu. Lazima kuingizwa. Unanipata vizuri? Unanielewa vizuri? Akaambia chukua pembe ya mafuta, nenda. Kuna mtu nimemchagua, lakini hawezi kuwa mfalme, lazima aingizwe. Kuna mtu nimeshamchagua, Mungu anaweza kusema na wewe. Acha nikwambie, Ibrahimu aliambiwa na Mungu, utakuwa baba wa watoto wengi, lakini Ibrahimu hakupata watoto. Ibrahimu alikaa miaka 24 hakupata watoto, alipata mwaka 25. Alipataje watoto? Siku moja alikaa mbele ya mlango wake, akaona watu watatu wanapita. Alipowatazama akasema, watu lazima niwakaribishe. Acha nikwambie, usipokuwa na macho ya kuelewa wakati wako, hauwezi kuingia kwenye wakati wako. Daudi alipoona akaelewa. Alipoelewa akasema, sasa hao watu hawezi kupita namna hiyo, lazima niwakaribishe. Akawakaribisha, akawapa chakula. Alipowapa chakula wakala wakashiba. Mmoja wao aliyekuwa katikati akamuuliza, mke wako yuko wapi? Akaambia yuko pale jikoni. Akamwita, akaambia, mwakani wakati kama huo nitarudi tena na mke wako atakuwa na mtoto. Maanake Ibrahimu alikuwa na ahadi ya kuwa na watoto, lakini alihitaji mtu wa kumuingiza. Acha Mungu alitumie leo kukuingiza kwenye ule mlango uliosubiri kwa miaka mingi. Inawezekana kuna mlango umesubiri miaka, lakini Bwana alitumie leo kwa jina la Yesu. Acha tuunganishe na mstari wetu wa mwaka, Isaya 60 mstari wa 11. Tusomee tena Jobi. Isaya 60:11.
Tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Malango yako hayatafungwa, yatakuwa wazi daima. Endelea.
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Ili nini? Watu wapate kukuletea. Nataka nikwambie, kuna kitu, kina mahali unapaswa kuingia, lakini lazima wakuingize. Kuna vitu Mungu ameshasema juu yako, kuna vitu ambavyo Mungu ameshasema atakufanyia, lakini kuingia lazima uingizwe. Na leo Bwana atatumia mkono wangu wa imani, kuna mtu nitamuingiza kwa jina la Yesu. Nasema kuna mtu nitamuingiza kwa jina la Yesu. Nasema kwenye ndoa yako kuna mtu nitamuingiza kwa jina la Yesu. Kwenye mafanikio yako kuna mtu nitamuingiza kwa jina la Yesu. Nasema nitakuingiza. Lazima uingizwe. Nasema tena, lazima uingizwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaambia nenda, kuna mtu nimemchagua, lakini lazima ukamuingize wewe. Kitu cha tatu kitakachokusababisha kuingia ni mafuta. Kitu namba moja nimesema, kila mahali ambapo Mungu amekuweka anataka kukuingiza, kuna mtu yuko pale, lazima aondoke ili uwekwe wewe. Leo naondoa yeyote aliyekaa kwenye kiti chako. Nasema yeyote aliyekaa kwenye kiti chako aondoke leo. Hata kama kiti chako cha ndoa kuna mtu ameenda kuichezea, nasema yeyote aliyekaa kwenye kiti chako, nasema aondoke kwa jina la Yesu. Ninaongea tena, yeyote Aliyekaa kwenye kiti chako, nasema ataunguzwa mpaka aondoke kwa jina la Yesu. Inawezekana wewe unacheleweshwa kuajiriwa kwa sababu kuna mtu amekaa kwenye kiti chako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yeyote aliyekaa kwenye kiti chako atakuachilia kiti chako, ataachia kiti chako, nasema ataachia kwa jina la Yesu. Ya pili nimesema kila mlango unaotaka kuingia lazima wakuingize, huwezi kuingia mwenyewe. Lakini namba tatu, akamwambia chukua pembe yenye mafuta, chukua pembe yenye mafuta. Nataka niongee na mtu mmoja mahali hapa. Kinachoweza kuingiza mtu kwenye hatima yake ni kitu kinaitwa upako. Sema upako. Sema tena upako. Kinachoweza kuingiza mtu kwenye hatima yake, kuna kitu kinaitwa upako. Acha nikwambie, Daudi alikuwa na hatima. Daudi alikuwa na hatima, lakini alichokosa Daudi ni kitu kilichoitwa upako. Samuel alipoenda kwa Yese baba yake na Daudi, akwenda kwa pesa, akwenda kwa magari, alichukua mafuta, akamwambia beba mafuta, nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mtu utamkuta pale, ni wakati wake. Na mimi nakwambia leo ni wakati wako. Kuna mtu utamkuta pale, kwa kawaida ni kijana mdogo. Tukiongelea kwenye kijana mdogo ana uzoefu. Unajua leo tukienda kuomba kazi wanakuuliza kwanza una uzoefu gani, umewahi kufanya kazi gani? Sasa nisipoanza nitajuaje kazi? Lazima nianze. Maana hata mahali ambapo mnaomba uzoefu na kule pia wataniuliza ulianza wapi kufanya kazi. Maana hata kazi unaenda kuomba wanakuuliza kwanza una experience gani, maana umewahi kufanya kazi wapi? Sasa nitaanzaje kufanya kazi kama sijaajiriwa mahali? Sasa kuna mahali hata Daudi kuongelea kijana, maana hakuwa na uzoefu, lakini natabiria mtu mmoja mahali hapa, utapata kazi bila kuwa na uzoefu. Watu watakuajiri bila kuwa na uzoefu. Ninatangaza wiki hii, wiki hii, wiki hii, kabla tufike Jumapili nyingine, mtu mmoja ashuhudie muujiza ya kuanza kazi yake, ya kuanza kazi yake, ya kuanza kazi yake. Watu watakuuliza nini kimetokea, utawaambia neno la Mungu linasema si kwa nguvu, si kwa uweza, bali ni kwa Roho ya Bwana. Haikuwa kwa akili zangu, bali upako umefungua mlango. Inatamka 2020, upako wa Bwana utaachiliwa kazi yako. Iwe hivyo binti yangu, kwa jina la Yesu. Upako wa Bwana ukaachilie kazi yako. Watu watakuuliza imekuwaje umepata kazi, utawaambia hata mimi sielewi, sijasoma kama wao, sijui mambo mengine kama wao. Nimeshawahi kumwombea mtu anaajiriwa mahali ambapo hata kompyuta hajui, anashika tuambia nitajua baadaye tu. Na Bwana atakupeleka mahali, Bwana atakupeleka mahali. Kuna mmoja alikujaka kwangu, ni Muislamu, alikuwa akienda kuomba kazi, wanachukua vyeti, wanaangalia, wanaitupia, wanaambia mbona unatuletea vyeti ambaye haijaandikwa chochote? Maana vyeti vyake alikuwa akipeleka kuomba kazi, yule akishachukua haoni chochote, anaona ni plain paper, hakuna chochote kilichoandikwa. Alihangaika kutafuta kazi hapati, lakini siku ile akaniletea vyeti, akaniachia, nikamwambia niachie kwa wiki moja, nitaiombea. Nikiwa bado na vyeti nyumbani kwangu kuiombea, ananipigia simu, baba, kuna mahali nimepata kazi, nimeajiriwa, wameniambia vyeti nitaletaka baadaye. Na wewe pia ninakutabiria, ninakutabiria, watu wakikuuliza nini kimetokea, ukawaambia si kwa nguvu zangu, kuna kitu kinaitwa upako, kuna kitu kinaitwa upako, ninatamka juu yako. Ndio maana Daudi anasema wao wanategemea majeshi, wao wanategemea mafarasi, wao wanategemea pesa zao, wanategemea magari yao, bali sisi tunategemea Bwana wa majeshi, tunategemea Bwana wa majeshi, tunategemea Bwana wa majeshi. Wakati wengine wataegemea pesa zao, sisi tutaegemea upako wa Bwana. Wakati wengine wataegemea magari yao, sisi tutaegemea upako wa Bwana. Ninatamka juu yako, Wiki hii, yeyote anayekubaliana na mimi, ninatangaza kwa jina la Yesu, wiki hii, ulichotafuta kwako, acha ukaipokee kwa upako ya Bwana. Ninasema kwa jina la Yesu, sio wakati wa kulia tena kwako, sio wakati wa machozi tena kwako, sio wakati wa kulalamika tena kwako. Nasema upako wa Bwana itatumika kama sumaku, italeta unachotaka wewe. Ninasema kwa jina la Yesu, kitu chochote unachotaka kwa maisha yako ikavutwe na upako, ikavutwe na upako. Akamwambia ya kwamba wewe usibebe pesa, wewe usibebe chochote, beba pembe lenye mafuta. Na mimi jioni ya leo na mchana wa leo sijabeba magari wala pesa, nimebeba mafuta juu yangu. Kwa maana Yesu alipokuja, Yesu hakusema kwamba nina pesa nyingi, Yesu hakusema kwamba nina magari mengi. Yesu alisema kitu kimoja, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenipaka mafuta, amenipaka mafuta ili kuwatangazia watu habari njema. Na mimi nimekuja kwako leo, ninakwambia wiki hii upako utaleta kwako chochote unachohitaji. Nasema chochote unachohitaji, ikiwa ni wewe, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninaona mbingu imefunguka, kuna kitu kinakuja kwako, kuna kitu kinakuja kwako. Watu wakikutazama watasema, mbona huyo mwanaume ni msomi, mbona huyo mwanaume ana PhD, mbona wewe hata darasa la saba hujamaliza, imekuwaje umeolewa naye? Utamwambia sio uzuri wangu, kuna kitu kimemvuta, ni kitu kinaitwa upako. Ninatangaza juu yako, acha upako ya Bwana ivunje utaratibu za wanadamu, ikupe unachohitaji. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema upako. Sijakusikia, sema upako, sema tena upako. Akamwambia beba pembe lenye mafuta. Na mimi mchana wa leo nina upako wa Bwana juu yangu. Ninasema kwa jina la Yesu. Unajua ninachopenda upako, namba moja, upako hauna mipaka. Upako, anointing is unlimited power, ni nguvu ambayo haina mipaka. Ikienda nchi yeyote inafanya kazi, ikienda mkoa yeyote inafanya kazi. Unajua usiku nimelala sijui saa 10 sio saa ngapi, nilipokuwa saa 7 ya usiku ninasoma Biblia, tuko na maposto, ninasoma Biblia, yanaandaa somo kwenda kuhubiri mahali anakoenda, na mimi nilikuwa naandaa somo. Kuna mtu nilikuwa nina hitaji yake ninamwombea, wakati nilikuwa na hitaji yake. Sasa wakati nasoma Biblia ninaona mganga wa kienyeji. Huyo mganga wa kienyeji ni babu fulani, nikaonyeshwa jinsi amevaa, alafu amevaa kitambaa fulani nyeusi nyeusi hivi, alafu ana vitu kama nyekundu nyekundu, alafu amekaa na huyo dada, huyo mama amekaa pembeni naye, akabeba picha ya yule mtu niliyeona kwenye maono, ya yule mtu ninayemwombea mimi. Lakini sasa wakati wanataka kujaribu, wakaona kwamba kuna mtu anaitwa PK anavuruga. Sasa wanataka wanishughulikie mimi. Sasa ninawatazama nikiwa nimefungua macho, ninaona maono, nataka niangalie kinachoendelea. Haya maono nikiwa macho yangu wazi inaendelea mpaka saa 8:30, saa 9 nikatoka sebuleni kuingia chumbani, nikaona hiyo picha, nataka kwanza iendelee vizuri. Nikakaa kitandani nafunga macho nione mwisho wa hiyo picha. Nilipoona pale kinachoendelea sasa, nikasema nimesimama sasa, ninataka nitumie upako. Unajua kwa nini upako? Biblia inasema kwenye Isaya sura ya 10 mstari wa 27, nira itavunjika kwa sababu ya kuwekewa mafuta. Upako ina uwezo ya kuvunja nira. Mimi sijui ulikotoka wewe, iwe Sumbawanga, iwe Tanga, iwe sijui wapi, sijui ulikotoka wewe, lakini ninachojua vifungo vya kwenu haina mamlaka mbele ya upako ya Bwana. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, acha nguvu ya upako ikavunje nguvu ya utasa kwa maisha yako. Acha nguvu ya upako ikavunje roho ya madeni kwa maisha yako. Acha nguvu ya upako ikavunje laana kwa maisha yako. Ninatamka kwa jina la Yesu, haijalishi umeingia hapa ukiwa na laana, ukiwa na mikosi, lakini natamka kwa jina la Yesu, Nira kwa upako ya Bwana. Ninavyoongea maneno haya, ninavyoongea maneno haya, mahali penye kibuyu natuma upako wa Bwana, mahali penye madeni natuma upako wa Bwana, mahali penye kutofanikiwa natuma upako wa Bwana. Huwezi kupambana na upako na ukabaki salama. Nasema na ukabaki salama, na ukabaki salama. Huwezi kupambana na upako na ukabaki salama. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Akamwambia Samueli, usibebe kitu kingine, wewe beba pembe yenye mafuta. Na mimi mchana wa leo, Bwana hajanipa pesa nikugawie, Bwana hajanipa magari nikugawie, Bwana amenipa pembe yenye mafuta. Bwana amenipa pembe yenye mafuta. Nikimwaga juu yako, nira itavunjika. Nasema nira itavunjika. Nasema nira itavunjika. Nasema nira itavunjika. Naongelea na ukoo wako, naongelea na familia yako. Nasema nira itavunjika. Kwa sababu kuna upako, kwa sababu kuna upako, kwa sababu kuna upako. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, ninavyoongea maneno haya, kuna watu watatu naona mafuta yakimwagika kwa kichwa chao. Kuna watu mahali hapa naona mafuta yakimwagika. Ninavyoongea maneno haya, watarushwa kwa vitu vyao, watarushwa kwa vitu vyao. Ninaona upako ukitembea. Bwana anasema leo, Bwana anasema leo, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea. Ninaamuru kila nira, naamuru kila nira ikavunjwe, ikavunjwe. Wewe ndiye Daudi wa leo, wewe ndiye Daudi wa leo, na mimi ndiye Nabii Samueli leo. Nimekuja kwako, nina pembe la mafuta, nina pembe la mafuta. Nani amekuzuia? Ndugu zake na Daudi hawakuweza kumwamini, hawakuweza kumwamini, lakini mafuta ilimwamini Daudi. Na wewe leo pia mafuta itakuamini leo, mafuta itakuamini leo. Kuna jambo litatendeka leo kwa jina la Yesu. Shanda ya bakura baseke rekabayanda na baseke yakabasontororo. Kama tumechezea miaka mingine, 2020 hakuna wa kuchezea mwaka wetu. Nina hasira mbaya sana juu ya adui. Nimepanga hata niende nikalale mlimani hata siku 3. Nina hasira juu ya adui mwaka huu. Hatubarikiwi Februari wala Machi wala Mei. Tunaanza kubarikiwa Januari. Tunaanza Januari. Inakuwa mwezi wa heshima kwetu, inakuwa mwezi wa kumiliki kwetu. Kama walikuwekea mipaka, upako unavunja mipaka, upako unavunja mipaka, upako unavunja mipaka. Nasema kila mipaka mbele yako inavunjwa na upako. Ninapoongea maneno haya, kuna mtu analeta kiwelewele, anataka kusogea mbele yako akuzuie usiendelee. Ninamwachilia upako ya Bwana ikavunje nguvu zake, ikavunje uweza wake kwa jina la Yesu. Tena la boshika ya rayanda ya boseka liboboboshike yanda baseke libokola bashike yanda baseke liba. House of Prayer Center, upako mwaka huu itafuta chochote ulichotamani. Upo upako unatembea, upo uweza unatembea. Mwaka huu watauliza imekuwaje? Utawaambia wakati mlikimbilia fedha, wengine mkatapeli mupate pesa. Sisi tulinyenyekea chini anayepaka mafuta, tulinyenyekea chini anayepaka mafuta, tulimwita Jehova kwa maisha yetu. Sasa nira imevunjika, sasa mikosi imevunjika. Ninatamka juu ya mtu mmoja mahali hapa, mwaka huu ikiwa ni wakati wako, watake wasipotaka, ninakuona unavaa shela, nakuona, nasema hata kwa ukoo wako hakuna aliyewahi kufunga ndoa. Inawezekana hata mzazi wako hakufunga ndoa, lakini wewe mwaka huu ninaona unavaa shela, ninaona unavaa shela. Wakiuliza nini kimetokea, utasema Bwana amenitembelea. Ninashuhudia jambo dakika hii kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna mtu atapata kazi, lakini ile kazi itakuwa juu ya uwezo wake. Hiyo kazi itakuwa kiwango cha juu kuliko kiwango Kwa jina la Yesu, mahali usipotegemea, acha Bwana akuweke, acha Bwana akuweke. Nani angeweza kuamini aliyekuwa kijana mdogo anayekuwa analisha kondoo wanyama, asaminiwi na ndugu zake wengine, asaminiwi na familia yake, lakini huyo huyo Daudi aliyekuwa asaminiwi hata kwenye mtaa wake anawekwa kuwa mkuu wa nchi. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, Bwana akupeleke juu, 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 juu kwa jina la Yesu. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Satekelebosiki. Kuna jambo linatokea. Njoo binti yangu pale, njoo. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Leo ni siku ya Bwana kwa ajili ya maisha yako. Upako wa Bwana utavunja. Inua mikono juu, niangalie hapa, geuka hivi niangalie mimi. Ila mikono juu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kila mavamizi watu iondoke, iondoke kwa moto. Leta tena. Tangaza upako wa Bwana leo ukavunje neema. Navunja kwa jina la Yesu. Shenderebe rabaseke, kuna neema ya Bwana. Mlete msemeshe. Niangalie, niangalie, niangalie. Nakuona mbali baharini. Mlete hapo juu. Mtu mmoja nisaidie kusema upako. Sema tena upako. Angalia. Msimamishe tena, kuna kitu nitoe. Wewe ni Baba Yesu, wewe ni Baba o, wewe ni Baba o, wewe ni Baba ye, wewe ni Baba Yesu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba o, wewe ni Baba o. Amekuja na nani? Yuko na nani? Mwenyewe. Walimchukua wakampeleka mbali baharini, lakini kuna kitu iko kwake inafanya uunganisho na kina moyo chini ya kike na hiyo roho ya kina babu iliyokaa ndani yake. Fire! Simwangushe, msimamishe, mwinue, silale, niangalie. Naitwa nani?
Mahali ilipo maisha yake ifunguliwe. Yesu leo anafungua maisha yako mwanaisi. Mwanamisi. Nakaribishwa mwenyewe. Kuna mtu amekukaribisha au unatusoma kwa mtandao? Kuna mtu amekukaribisha? Yuko hapa. Yesu leo anakupenda. Anataka afungue maisha yako. Kuna kitu imekuwa imekutesa kwa muda mrefu. Na wakati nakuombea dakika hii naona bahari. Na kuona katikati ya bahari, pembeni yako kuna jini sura ya kike mrefu. Na amekuwa akikutokea kwa mara kadhaa, mara nyingi kwenye maisha yako. Lakini naona sura ya mwingine ni babu kabisa. Alafu kuna kitu naona, hiyo kitu naiona kwako, lakini nguvu za Mungu dakika hii inaenda kufungua maisha yako. Sasa ninaweka moto. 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 Ninaamuru mamlaka yote waliotuma kwa maisha yako ikapiga kelele na kuondoka. Piga kelele, toka. Njoo shike mkono. Shike mikono miwili. Upako ulio kwa mikono yako nikushike. Uwe huru kwa jina la Yesu. Nafuta nuksi. Nafuta mikosi kwa maisha yako. Bwana akuweke huru leo. Upako wa Bwana ukufungue. Nafuta hizo nira. Ewe pepo uliye ndani yake, panda toka. Panda toka. Panda toka. Panda toka. Panda toka. Panda toka. Toka kwa jina la Yesu. Go. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Yesu amekuweka huru leo. Simama. Niangalie. Unasikiaje? Uko vizuri? Mwili unasikiaje? Unasikiaje? Tueleze. Tofauti na mwanzo. Yesu amekufungua. Hiyo ni nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Na baada ya ibada nitaongea na wewe. Na kuna uweza imeachiliwa kwako. Ila mikono miwili juu. Narejesha ndoa. Narejesha kibali cha ndoa. Kila uhusiano ya ndoa iliyokufa kwa maisha yako na irejesha. Mwache chini. Sikiliza. Nakaribia kumaliza, lakini sikiliza. Akaambia beba pembe yenye mafuta. Nenda kwenye nyumba ya Yese. Kuna mtu utamwona jina lake Daudi. Hakumwambia kwanza jina. Akamwambia nenda, kuna mtu nimemchagua, mpake mafuta. Daudi anafika. Kikawaida anayechaguliwa kwa mfalme lazima awe msomi. Lakini Mungu akipita kwa njia zake anavunja taratibu za watu. Na mimi natangaza leo kwa ajili ya muujiza wako, taratibu za watu zivunjwe. Nitaomba simama. Ila mikono juu, niangalie. Mwaka huu Mwaka huu Bwana abadilishe maisha yako. Upako ulio juu yako uwe juu yako. Pokea. Pokea tena. Upako ulio juu yako ukabadilishe maisha yako. Mlete. Naachilia neema ya upako mwaka huu. Wanangu, mtamiliki. Mwingine hajanielewa, nasema utamiliki. Nasema utamiliki. Njoo hapa juu. Jinsi unapanda kwenye hiyo kapeti. Baada ya ibada utaniona. Kitu gani ilikusukuma kuja? Ulitaka Mungu akufanyie nini? Niambie ulichotaka Mungu akufanyie. Napona mwili wako na sasa umekombolewa. Niangalie. Unasikiaje? Uko vizuri kabisa. Imekwisha. Hiyo ni kitu inaitwa upako wa Bwana. Ngoja niangalie. Kamshike mkono. Alafu mniangalie wote. Mshike mkono huu, alafu mniangalie. Inua mkono juu. Mtazame. Upako utakaobadilisha maisha yenu mwaka huu uwe juu yenu. Hamwezi kujua kwa nini Mungu ameanza na nini kwenye ibada hii. Kuna kitu kinatendeka. Kila kitu kilichowazuia. Huyu ni Muislamu na huyu alikuwa Muislamu, binti yangu na aliokoka hapa akabatizwa hapa. Naye alikuwa Muislamu. Yesu alimuokoa. Kila kilichokuwa kimewekwa mbele yenu ili msiweze kubarikiwa, mnatumia bidii. Ndio maana nimesema mshikane mikono wawili. Mnatumia bidii kwa nguvu zenu, lakini hampati mapato mnaotaka, hampati mnachotaka kwa maisha yenu. Lakini ninapoongea dakika hii, upako uko juu yenu. Upako ubadilishe maisha yenu. Kila mahali walichukua nyao za miguu yako, na ikomboa kwa moto, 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 na ikomboa kwa moto. Uwe huru kuanzia sasa, na nguvu ya upako wa Bwana uwe juu yako. Pokea neema hii kwa jina la Yesu. Pokea. Asante Yesu. Mmoja aseme amen. Mwache tena. Piga Yesu makofi makubwa. Daudi anafika, Samuel anafika kwenye nyumba ya Daudi. Anafika kwenye nyumba ya Daudi. Nyumba ya Yese baba yake na Daudi. Wote wakapita. Lakini mchaguliwa hayupo. Nabii anamuuliza baba, watoto wako wote ndio hawa? Baba anasema ndio hawa, hawana mwingine. Nabii anasisitiza, Mungu amenituma hapa, hakuna hata mwingine. Maana baba mwenyewe amhesabu mtoto wake. Zamani sana nikiwa watoto wadogo, kuna mwigizaji fulani alikuwa anaigiza, akasema tumezaliwa 8, mimi ni wa 4. Wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu wananiluka wanakuja watano. Daudi naye walikuwa wanamluka, hahesabiki. Baba hamjui, baba hamtambui. Anaona ndani ya Daudi hakuna kinachoweza kutokea. Na mimi naongea na wewe mahali hapa, familia yako hawaamini kwamba wewe unaweza kuwa na faida. Watu hawaamini kwamba wewe unaweza kuleta ushuhuda itakaobadilisha jina la familia. Lakini natangaza kwa jina la Yesu, acha mwaka 2020 wakihesabu wafanyabiashara wakubwa kwa ukoo wenu, uwe wa kwanza wewe, uwe wa kwanza wewe, uwe wa kwanza wewe, nasema uwe wa kwanza, pokea, pokea, power, kala boshiki, uwe wa kwanza wewe. Wakihesabu wafanyabiashara wakubwa kwa familia yako, uwe wa Mkono pokea kitu. Mwaka huu mwanangu, nasikia kuombea leo kwenye kapeti hii. Pandisha hapo. Jinsi unapanda kwenye kapeti nyekundu, Bwana aweke heshima kwa maisha yako. Naomba kwa jina la Yesu, kama baba yako ninatamka leo mwaka 2020, kuna vitambaa vya kanisani kwa wapi? Mwaka 2020 ninatangaza kama baba yako utakuwa mfanyabiashara mkubwa mkubwa. Nasema kwa mwaka huu utaanza kupanda ndege kwa mara ya kwanza kwa maisha yako. Hautaelekea kwenu Upaleni, utaelekea nje. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninaongea kama baba yako, na watu watatambua nimeitwa na Bwana, watatambua Mungu ameniita. Sina mali ya kukukabidhi, sina magari ya kukukabidhi, bali nina upako unaweza kubadilisha maisha yako. Ninatangaza mara saba, atalishwa, akilishwa kuna mahali atatoka, historia yake itabadilika. Mara ya kwanza kwa jina la Yesu, mara ya pili kwa jina la Yesu, mara ya tatu kwa jina la Yesu, mara ya nne kwa jina la Yesu, mara ya tano kwa jina la Yesu, mara ya sita kwa jina la Yesu, saba kwa jina la Yesu. Power. Mwingine anaweza kuona naongea maneno ya kawaida kama ya siasa. Ninaongea maneno yaliyo na upako unaweza kubadilisha historia ya mtu. Biblia inasema Mungu akiwachilia upako ya Bwana akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Na leo nitatamka neno kwa maisha yako na itakuwa kwa jina la Yesu, na itakuwa kwa jina la Yesu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja mahali hapa sasa. Bwana afanye kitu ambaye itashangaza akili ya familia yako. Familia yako watauliza nini kimetokea. Utaambia hata mimi sielewi. Kilichotokea ni kitu kinaitwa upako, upako, upako. Ninatangaza juu ya maisha yako, kuna kitu kinaenda kutokea. Watu watakuuliza imekuwaje, hata mimi sitajua imekuwaje, lakini Biblia inasema ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho ya Bwana. Malaika akamtokea Mariamu akamwambia utashika mimba. Akamuuliza itakuwaje nishike mimba, mimi sijui mwanaume. Akamwambia hata mimi sielewi kitakachotokea. One thing I know, kitu kimoja ninajua, nguvu za Bwana itakufunika, nguvu za Bwana itakufunika, nawe utajikuta mjamzito. Na mimi jioni ya leo, mchana wa leo, sijui kitakachotokea kwako, lakini ninachojua nguvu za Bwana itakufunika, nguvu za Bwana itakufunika. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa, ninaongea na mtu mmoja mahali hapa. Ninaona funguo mbele yangu, ninaona funguo mbele yangu, sijui ni funguo ya nani, lakini naomba kwa jina la Yesu, huyu mwenye funguo Bwana mkabidhi sasa, Bwana mkabidhi sasa. Ninaona funguo kabisa, ninapoendelea kuomba naona funguo. Kuna mlango mmoja ulifungwa, kuna mlango mmoja ulifungwa, naona kufunguliwa, naona kufunguliwa, naona funguo, naona funguo. Baba, achilia upako katika hii dakika hii. Ninahesabu watu saba, ninahesabu watu saba wakatembelewe chini ya neema ya Bwana, wakatembelewe chini ya neema ya Bwana, wakatembelewe, wakatembelewe. Huyo paka kuna kitu itatoka, kuna kitu nisema naona kwake. Ukisikia kutapika, tapika, usihofu, usizuie, tapika, tapika, usizuie hiyo, tapika, tapika. Na achilia upako kwa watu saba. Kuna watu saba ninaona Bwana anaenda kuwafanya kuwa majina makubwa. Hey, Clara, upako uko juu yako. Binti yangu Nasra, upako uko juu yako. Ninaona neema inatembea, ninaona neema inatembea. Kaiser, upako uko juu yako. Bwana, chukua mtoto huyu hapa. Naona neema inatembea. Nahesabu mtu wa kwanza, nahesabu mtu wa kwanza. Naona malaika wamezunguka, naona malaika wamezunguka, naona malaika wamezunguka, naona malaika wamezunguka. Ninafungua neema ya Bwana. Ninahesabu watu saba, wakiwepo wanaume, wakiwepo wanawake. Kuna neema inatembea, kuna neema inatembea, kuna neema inatembea. Mtu wa kwanza ninakuingiza kwenye mlango wako. Nani alikuzuia? Nani alikuzuia? Nani alikuzuia kwamba hutafanikiwa, hautaolewa, hautabarikiwa? Nafungua mlango wako, nafungua mlango wako, ninakuingiza, ninakuingiza. Naona mtu wa kwanza, upako unamshika mkono, upako unamshika mkono, upako unamshika mkono, upako unakushika mkono, unakuingiza kwa mlango, unakuingiza kwa mlango. Kitu ambapo umekaa hautaweza kukaa tena, utajikuta umerushwa mahali Ninatangaza kwa jina la Yesu, upande wa kushoto hadi kwa haraka, naona nguvu za Bwana inaendelea kutembea. Naona nguvu za Bwana Nazra, naona nguvu za Bwana Clara, naona nguvu za Bwana Bwana, naona nguvu za Bwana. Kuna neema inatembea, kuna neema inatembea. Naona mwingine wa pili, naona mwingine wa pili, naona mwingine wa pili, wanaorushwa kwenye viti wache kishike. Naona nguvu za Bwana. Jacob, naona mlango wa Bwana. Kuna mahali Bwana anakuingiza mwaka huu. Jacob, kuna mlango. Jacob, kuna mlango. Bwana amependa kukutendea mema. Bwana amekubali kukutendea mema. Jana nilikuwa naangalia video ya House of Prayer Center 2015, nikiona Jacob umevaa mkanda ukipokea watu kuelekeza mahali. Sasa hivi neema ya Bwana iko juu yako, iko juu yako. Dakika inaona Bwana, kuna watu mahali hapa, familia yako hawakusamini, watu hawakusamini, lakini naona Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi. Binti yangu Debora aliyekuwa anapokea watu, naona mkono wa Bwana ikimtembelea. Kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema. Wote saba kwa pamoja. Chukua mtoto mdogo pale, chukua mtoto mdogo pale. Uweza Bwana anatembea, uweza Bwana anatembea, uweza Bwana. Baba, katika jina la Yesu natuma sasa malaika ndani ya wote saba. Hakuna atakayebaki wima kwenye kiti chake, hakuna atakayebaki wima kwenye kiti chake. Ndani ya wote saba, ndani ya wote saba, hakuna atakayebaki wima kwenye kiti chake. Naona upako mkubwa, naona upako mkubwa. 1, 2, 3, 4, 5 na wa sita na wa saba. Hapo mbele binti yangu hapa, Bwana naye anamtembelea. Kuna mlango umefunguka, kuna mlango umefunguka. Nimeona funguo, nimeona funguo, nimeona funguo, nimeona funguo. Bernadeta, Bwana anakutembelea kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya ndoa yako. Nimeona ufunguo, nimeona ufunguo. Nani alisema iwezekane? Nani alisema iwezekane? Nimeona ufunguo, nimeona ufunguo. Mlango wako umefunguliwa, mlango wako umefunguliwa. Ninaona ufunguo, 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 ninaona ufunguo. Bwana anafungua, Bwana anafungua, Bwana anafungua. Hakuna wa kufunga, hakuna wa kufunga. Pokea neema hii, pokea neema hii. Naona ufunguo, naona ufunguo kwa jina la Yesu. Huu ni uwezo wa Bwana. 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 Yesu ndiye anaweza hivi. Yesu peke yake. Yesu peke yake. Huu ni uwezo wa Bwana. Aliyekuzuia, aliyekuzuia, anakuacha sasa, anakuacha sasa. Aliyekukamata, aliyekamata mume wako, aliyekamata ndoa yako, aliyezuia maisha yako. Hey, hey, anaondoka, anaondoka huyo, anaondoka huyo, anaondoka huyo, anaondoka huyo. Fire, fire, go. Shekeni na mikono yenu. Simama binti yangu. Ina mikono yako chini. Naona neema, naona neema, naona neema. Binti huyu ana mapambano, bali kuna neema juu yake, neema kubwa kubwa kubwa. Oh, yakaba. Chukua mkono, weka juu ya kitovu. Navunja maagano ya kitovu, navunja, navunja. Huyo huyo, oh, ataweza kusimama, ataweza, atalewa upako. Huyo kuna mtu amelewa upako, mpandisha hapo juu, mpandisha hapo juu. Atalewa upako. Ushaona mtu amelewa pombe vile vile, angalia upako, pokea upako. Atalewa upako. Hey. Mwache, mwache, mwache. Ehe. Atalewa upako ya Bwana. Amelewa upako ya Bwana, upako unaobadilisha. Oh, pokea tena mpaka kwenye miguu yako, pokea kwa mikono kilichokuzuia na ivua pale walikuweka na kutoa.
Binti yangu na kutoa, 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 na kutoa. Oh, oh, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Wewe ni baba, eh. Wewe ni baba, eh. Weka hatua tatu mbele yako. Moja, njoo mbele yako kwa hatua tatu. Atashindwa kufika hatua ya tatu, nguvu za Mungu itampa. Ewe pepo uliyefunga binti huyu, ewe pepo uliyefunga binti huyu, ewe pepo unayechezea maisha ya binti huyu, umekamata nyota yake, umesema huwezi kuishi chochote mema, umekamata nyota yake, umekamata nyota yake. Ewe pepo, ninakuamuru, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako. Nasema utatoka, nasema utatoka, moto, nasema utatoka, utatoka, nasema utatoka, nasema utatoka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nilikuona muda mrefu. Binti ana neema kubwa, lakini ana mapambano makali. Wewe ni nani? Fungua kinywa, sema. Fungua kinywa, sema fire, fire. Chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, mwache binti huyu. Piga kelele toka, piga kelele toka. Moja, mbili, tatu, go! Piga makofi. Wanao, naona neema ya kumiliki mwaka huu. Nijua nimeongea na mtu mahali hapa. Naona neema ya kumiliki mwaka huu. Narudia tena, naona neema ya kumiliki mwaka huu. Kilichoibiwa, kilichozuiliwa, naona neema. Nazra njoo, Clara njoo. Naona neema ya kumiliki. Naona neema ya kumiliki kila kilichoibiwa, kilichotekwa kwenye maisha yako. Bwana kurejeshee. Ina mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu, napambana na maroho inayozuia mafanikio pamoja na maroho ya machuma ulete, inayopambana na nyota, inayopambana na mafanikio, iondoke. Mafuta iliyo juu yako na ajili ya juu yao, pokea. Mafuta iliyo juu yako na ajili ya juu yao. Oh, akafanikiwe, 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 akafanikiwe kwa jina la Yesu. Nafungua na wewe, narejesha kilichoibiwa kwa biashara yako, mkafanikiwe na neema ujue. Shikani mkono, njoo, njoo, shikani mkono, inua juu, funga macho. Kuna kitu naona mbele. Sikiliza kwa makini mwanangu, mwaka huu Bwana atawamilikisha, Bwana atawamilikisha kila kilichoibiwa, kila kilichotekwa, Bwana atawamilikisha. Kanisa nzima simama wima. Yahweh, oh, Yahweh, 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 oh, Yahweh, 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 Yahweh. Ina mkono ilichofunga macho, kuna kitu kinatendeka. Aha. Kuna watu wanarejeshewa. Kuna binti mmoja yuko hapa, binti mdogo. Kuna binti mmoja yuko hapa, naona nguvu za Mungu ikimtoa kwenye mizimu. Naona nguvu za Bwana ikimtoa. Binti huyu anafunguliwa, anafunguliwa. Tayari moto uko juu yake. Anafunguliwa, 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 anafunguliwa. Fire! Naongea na Wewe ni baba ye, wewe ni baba Yesu, wewe ni baba ya wewe. Panda hapo juu. Inua mikono juu. Sasa Mungu akupe upako ya kushinda na ya kwenda mbali. Pokea. Baba, ninakuabudu Yesu Baba ye, Baba yangu, ninakuabudu Yesu. Kuna mwanamke mmoja Mungu anamponya chini ya tumbo lake. Ilikuwa kama kitu imekaa. Kuna kitu kilikuwa kimekaa. Tukiwa wote tumefunga macho, inua mkono wako wa kulia, huyo mtu ambaye kitu ilikaa chini ya tumbo. Kuna kitu ilikaa chini ya tumbo. Kama ni wewe, inua mkono nikuone. Sogea hapo mbele. Kitu ilikaa chini ya tumbo lako na hiyo na kuondoka. Sogea njoo. Uwezo wa Mungu unatembea dakika hii. Inua mikono miwili. Kuna nguvu kubwa ya Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe adui, ewe ibilisi, achia kilicho changu. Achia kilicho changu. Achia mali zangu. Achia mafanikio yangu. Achia ulichoiba. Achia ulichoteka. Jioni ya leo, mchana wa leo, kila kilicho changu ikaachiwe, ikaachiwe, ikaachiwe kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa kumiliki. Achia ndoa yangu, acha ndoa yangu, acha kazi yangu, acha pesa yangu. Anza kupiga makofi hapo ulipo, anza kudai kilicho chako. Omba, omba, pandisha sauti hapo hapo ulipo, piga makofi ya nguvu. Anza kudai, anza kudai, anza kudai. Piga makofi, omba, piga makofi, omba. Dai kilicho chako, piga makofi, omba. Dai kilicho chako, dai mali zako, dai mali zako, dai mali zako, dai kilicho chako. Endelea kudai, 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 endelea kudai. Mwambie wewe shetani, enyi mapepo, enyi waganga, achia ndoa yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, acha mafanikio yangu, acha, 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 acha kilicho changu, acha, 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 acha. Kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto, kwa jina la Yesu moto. Kila kilicho changu, kila kilichoibiwa, kila kilichotekwa, kila kilichozuiliwa, kila kilicho changu, nasema achia, nasema achia, nasema achia. Naona inaachia, naona inaachia, afya yako inaachia, ndoa yako inaachia, maisha yako inaachia, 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 kwa moto, kwa moto, inaachia, inaachia. Mwambie achie, mwambie achie kila kilicho chako, achie sasa, achie sasa, achie sasa, achie sasa, achie sasa, achie, achie kilicho chako, kilicho chako, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie, mwambie, mwambie achie, mwambie achie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie yatosha, mwambie yatosha. Achia mali zangu, achia kazi zangu, achia mafanikio yangu, acha sasa, acha sasa, acha, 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 acha.
Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Ninakuita, ninakuombea, ninakuamuru, toka, acha, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Kila kilicho changu, kila kilicho changu, achia sasa, achia sasa, kila kilicho changu. Endelea kuomba, endelea kuomba, achia kazi zao, achia mali zao, achia mafanikio, achia kilicho chao, achia sasa, achia kwa moto. Naona wengine wanapiga kelele, wengine wanapiga kelele, wengine wanapiga kelele, wengine wanapiga kelele. Naona wengine wakizunguka chini, wengine wanazunguka chini, wanaondoka, wanaondoka. Achia, achia, achia kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, achia, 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 kababa seke, achia kwa jina la Yesu, kwa baba saka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yandabaseke, achia, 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 achia kwa moto, kwa moto. Mwache binti huyo, mwache, mwache na huyo, mwache na huyo, chukua mtoto, chukua mtoto. Naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana, naona Bwana. Mwache, mwache, mwache sasa, mwache, mwache. No, nasema mwache. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwache huyo, mwache huyo, mwache huyo, mwache huyo, mwache huyo, mwache, mwache huyo, fire, mwache huyo, mwache kwa moto, kwa moto, toka mwache, toka mwache, toka mwache. Hautaondoka na pesa zetu, hautaondoka na mali zetu. Nasema acha, nasema acha, nasema mwache, nasema mwache kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia baba yetu, mwache baba yetu, acha mwili wake, acha maisha yake, acha akili zake, acha ufahamu wake, acha maisha yake, acha maisha yake, acha akili zake, acha ufahamu wake, acha miguu yake, acha mali zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa nguvu za moto, kwa nguvu za moto. Yatosha, yatosha, mwachie, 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 by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Nasema mwachie, nasema mwachie. Mwaka huu, mwaka huu lazima afanikiwe, lazima afanikiwe, lazima apende, lazima inuliwe, lazima asonge mbele. Nasema mwachie. Wewe pepo uliyeka kwa mguu, wewe pepo uliyeka kwa mguu, wewe ni nani usiyetoka? Wewe ni nani usiyeondoka? Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Piga kwa moto wakabaseke keza Israeli ya Baba. Wewe ni nani usiyetoka? Wewe ni nani usiyeondoka? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nasema toka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie acha mali zangu, acha kazi yangu, acha pesa yangu. Wewe ni nani usiondoka? Wewe ni nani usiyehama? Wewe ni nani usiondoka? Nasema ondoka, nasema ondoka. Nasema ondoka. Mpaka kule mwisho kuna upako, kuna upako unatembea mpaka mwisho, kuna upako unatembea mpaka mwisho, kuna upako mpaka mwisho. Hapo mbele usiseme upako ya Bwana, upako wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ina mkono juu. Isimamishe kabisa, isimamishe kabisa. Ina mkono juu kabisa yote. Wengine wote simama wima, ina mikono juu. Funga macho, funga macho. Naachilia upepo mpya Bwana kwenye maisha yako. Bwana anasema na mimi, wiki hii ni wiki ya ushuhuda kubwa, wiki ya ushuhuda kubwa. Binti zangu hapa mbele, pokea. Naona malaika hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele, hapo mbele. Mwache chini. Naona malaika hapo mbele, hapo mbele. Naona malaika. Mpaka hapo naona malaika hapo mbele, hapo mbele. Naona malaika, malaika wamekuja na upanga kushughulikia watesi wako, kushughulikia adui zako. Naona malaika, binti yangu kule Tusa, Bwana anakugusa, Bwana anakugusa, Bwana anakugusa. Hey, hey, hey. Bwana anakugusa, Bwana anakugusa. Mwingine hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. Bwana anatembea, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale. Bwana anatembea, Bwana anatembea. Hey, nguza Bwana ni kubwa, nguza Bwana ni kubwa, nguza Bwana ni kubwa, nguza Bwana ni kubwa, nguza Bwana ni kubwa. Mwingine pale hawezi kusimama, Na yule binti mlete hapo mbele, na yule binti mlete hapo mbele. Kuna vitu vinaondoka. Nani alichukua mali zako? Nani alichukua pesa zako? Nani alichukua? Nani alichukua? Nani alichukua? Nani alichukua? Nani alichukua? Nani alichukua? Mafuta yanamwagika, mafuta yanamwagika. Daudi ya leo ni wewe. Stella anapokea. Nguvu za Bwana inashuka, nguvu za Bwana inashuka, nguvu za Bwana inashuka. Leo mnatoka, wengine makaburini, wengine mabaharini. Leo mnatoka. Nguvu za Bwana, mlete yule hapo mbele, mlete yule binti, mlete hapa, mlete hapo mbele. Uwepo unatembea, uwepo unatembea. Wengine funga macho, acha wengine wafanye kazi. Nguvu za Bwana, hayo naona Bwana, hayo naona Bwana. Nguvu za Bwana inatembea, nguvu za Bwana inatembea. Walete hapo juu, walete hapo juu. Baba na Kristo, mlete hapo juu. Naona uwepo wa Bwana, naona uwepo wa Bwana, naona uwepo wa Bwana, naona uwepo wa Bwana. Nani alikuzuia? Nani alikuzuia? Nani alikuzuia? Nani alikuzuia? Leo ndio mwisho. Angalia jinsi wanakimbia, angalia jinsi wanalipuka, angalia jinsi wanahangaika, angalia jinsi wanahangaika. Yeyote aliye hapa, miguu yako ilichukuliwa, mikono yako ilichukuliwa, pesa zako ilichukuliwa, mali zako ilichukuliwa, walikuwekea alama ya wachawi, wakitambua wachawi, hata wao wanakutambua moja wao, na wakitambua waganga, na wao wanatambua moja wao. Nafuta hiyo alama. Clara, bado naona Mungu, bado naona Mungu. Kuna uwezo wa Bwana, kuna uwezo wa Bwana. Naona nguvu ya damu ya Yesu. Huyo binti na hapo mbele, huyo binti na hapo mbele, huyo binti na hapo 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 hapo, huyo binti, huyo binti, huyo binti. Bwana anafungua. Kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema inashuka, kuna neema inashuka, kuna neema inashuka, kuna neema inashuka. Nasema yatosha, nasema yatosha. Kila kilichoibiwa inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Clara, pokea tena, pokea tena. Nguvu za Bwana inaachiliwa, inaachiliwa. Gasta, pokea pale ulipo. Nguvu za Bwana inaachiliwa, inaachiliwa juu ya maisha yako. Nguvu ya damu ya Yesu, nguvu ya damu ya Yesu. Binti huyu na yule, huyu hapa na yule. Bwana ana kazi nao, Bwana ana kazi nao. Huyo binti hapa na huyu hapa mwingine, wache tu pale, wache tu pale, pale walipo. Bwana anawaona, Bwana anawaona. Kuna kitu kinatendeka. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Fire, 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 fire. Walete wote mbele, wabebe wote walete mbele, wabebe wote walete mbele. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Huyu naye mlete, na yule binti mwingine walete hapa, wote wapandishe hapo juu. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Wapandishe hapo juu, na yule binti mlete, na yule vile mlete, na yule pia mpandishe, huyu hapa, huyu hapa, mpandishe huyu. Baba asante, Baba asante. Tumeanza mwaka kwa neema ya kumiliki. Naachilie pako, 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 naachilie pako. Angalia aliyeiba mali zenu anaachia, aliyeiba ndoa, aliyeiba mali, aliyeiba pesa, mlete na Clara hapa. Aliyeiba mali zenu, aliyeiba pesa zenu, aliyeiba mafanikio yenu, anaiacha, anaiacha, anakimbia, anakimbia, anakimbia huyo, anakimbia huyo, anakimbia huyo, anakimbia huyo. Aliyeiba mali zenu, aliyeiba pesa zenu, ninarejesha sasa, ninarejesha sasa kilichoibiwa, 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 kilichotekwa, kilichoibiwa kwa jina la Yesu. Ila mkono Jesus. Funga macho. Nataka niwabariki. Lakini kuna moja yuko hapa, namsikia kupiga kelele, kupiga kelele. Kuna moja yuko hapa, namsikia kupiga kelele. Kuna kitu inatoka kwa kupiga kelele. Kuna moja yuko hapa, ondoka kwa kelele kubwa. Moja kwa jina la Yesu. Mbili kwa jina la Yesu. Tatu kwa jina la Yesu. Nne kwa jina la Yesu. Tano kwa jina la Yesu. Mtasikia kelele, kuna mmoja atapiga kelele, itakuwa ukombozi mkubwa wa Mungu. Ikifika 7 atapiga kelele. Oho, oho, oho.
Sita kwa jina la Yesu. Saba, angalia kitakachotendeka, angalia kitakachotendeka. Saba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fire! Hiyo hapa. Na ni mwanaume kama Yesu. Haleluya. Piga makofi. Oh, na ni mwanaume kama Yesu. Haleluya. Piga makofi vizuri. Na ni mwanaume kama Yesu. Haleluya. Imba kwa sauti kubwa. Oh, na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Kanisa, nataka uimbe, utoe sauti yako, uimbe kama unatamka uzima. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Angalia jirani yako, mwambie usirudishe watu kama siambia kurudisha. Fuate taratibu. Mwache kama amesharudi mwake. Angalia jirani yako, mwambie kama uimbi mbele za Bwana, nani mwingine unamwimbia? Haleluya. Nataka sauti zetu. Wengi tulio hapa, sauti hii haitoshi hata ya mtu mmoja peke yake. Na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Huyo, na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Na ni mwanaume kama Yesu.
Hallelujah.
Anayetupenda kama Yesu.
Hallelujah.
Kama kweli Yesu ndiye mwanaume pekee kwa kuimba vizuri kama Yesu.